Bwana asifiwe.
Amina, hongera kwa mkutano.
Njema kabisa, asante sana.
Siku ya kwanza umeitazama, lakini pia nyomi ya watu imekuwa kubwa sana tofauti na ambavyo tulitegemea.
Imekuwa njema sana na Mungu amekuwa mwema. Of course ni siku ya kwanza imekuwa na challenge, lakini Mungu amekuwa na sisi, amedhihirisha kabisa kwamba ametuita kwenye hii kazi. Ni mkutano wa kwanza hapa Mlandizi na umekuwa na changamoto kidogo, masuala ya umeme, setup ya vyombo, kwa tumechelewa kuanza, ndio maana tumechelewa kumaliza, japokuwa bado makutano wapo kama hivi, lakini Mungu ni mwema, ametusaidia sana.
Hapo mna mtumishi wa Mungu Julius, ulivyotazama mkutano, mapokeo ya wanamlandizi yapoje kwa jumla kwa upande wako?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa hii neema, lakini pia watu wana kiu, watu wamechoka, wana mizigo, wanatafuta mahali pa kuitulia. Kwa hiyo umeona mwitikio mwalimu alivyowaita watu, watu wana mambo yao, na kesho watakuwa wengi zaidi.
Tunategemea nini kutoka kwako kesho?
Tunategemea kuona Mungu akiwahudumia watu wake na tuko tayari. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote.
Kuona tumekuwa na uwanja huu, lakini uwanja umejaa na watu mpaka kule. Kwa hiyo Mungu anatulinda na Mungu yuko na sisi. Niombe watu wanaotusapoti waendelee kutushika mkono, injili ya wokovu inasonga mbele.
Asante sana. Komando wa Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana, vibe la kutosha hapa, injili kweli imefika Mlandizi.
Kwa kweli nimebarikiwa sana. Niseme tu kwamba leo ndo tumeanza, ila kesho moto unawaka zaidi. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha, msipange kukosa siku ya kesho.
Walichokitazama leo, unahisi watu wanakosa nini kutofika hapa?
Wanakosa vingi, kwa sababu mimi kama mimi nimebarikiwa na mtumishi wa Mungu ambaye anahubiri kutoka ndani, lakini pia waimbaji wanafanya vizuri. Mungu awabariki sana.
Mtumishi, unahisi watu wa Mlandizi wamekosa kitu gani hasa?
Kwanza wanakosa vingi, kwa sababu nimeona watu wakifunguliwa. Nimeona watu wakifunguliwa. Nimeona watu wakimpokea Yesu kwa wengi, lakini pia yote kwa yote ni kwamba siku ya kesho, leo tumeanza, lakini siku ya kesho moto utawaka zaidi. Wasipange kukosa. Yupo ndugu yangu Ashley mahali hapa, waimbaji tuko wengi sana. Kwa hiyo kesho wasipange kukosa.
Yes. Ashley na Sali.
Yes.
Mlandizi imekupokea.
Kabisa kabisa. Mwitiko umekuwa mkubwa kama unavyoona, ni siku ya kwanza, lakini mapokezi yamekuwa makubwa. Tumeona umati mkubwa wa watu, watu wamempokea Yesu, watu wamefunguliwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ni mwanzo mzuri na tunaamini kabisa mpaka ile siku ya Jumapili basi itakuwa ni overflow kubwa sana.
Kesho wategemee nini?
Wategemee kumuona Mungu zaidi. Wanasema utukufu huwa unaenda utukufu baada ya utukufu. Kwa kesho tunategemea kumuona Mungu zaidi.
Leo umeanza, kesho Watanzania wa Mlandizi wote wategemee nini hasa?
Mungu ni mwema, leo tumeanza na kesho siku ya pili Alhamisi. Niwaombe Watanzania na watu wa Mungu, sisi hatuhubiri dini, hatuko hapa kulihubiri dhehebu, tuko hapa kuihubiri injili iletao wokovu. Na katika mazingira hayo niwaombe Watanzania wote na watu wa Mungu ambao wanatufuatilia kwa njia ya Injili ya Wokovu TV au popote pale atakapoipata interview hii, waendelee kutusupport. Tunayo bado mahitaji, tuna vitu vingi ambavyo watu wamekuwa wengi leo, hata vita vijatosha. Tuna watu wamebakia kusimama kwenye nguzo za umeme. Sasa niombe watu wa Mungu watusupport, watushike mkono, kwa sababu kwa sadaka zao ndo tunakodisha viti. Kiti kimoja ni 300. Hapo tumeweka viti 200, maana yake 200 vimejaa vyote. Kwa hiyo nataka tuongeze 200 vingine tena, kwa tuna viti 400. Kwa hiyo tunaombe watu wa Mungu popote pale walipo kwa moyo wa dhati, mtu ambaye anaweza kusupport injili aweze kusupport injili. Sababu ni hiyo tu, na mimi namshukuru Mungu kwa ajili yao. Neema ya Mungu ikae nayo, watu wataua na wachaji wa Mungu.